Na tukiendelea, Cleophas Malala aliyeondolewa hivi majuzi kama katibu mkuu wa chama tawala cha United Democratic Alliance UDA, sasa anawashutumu maafisa wakuu wa chama hicho kwa kupanga mpango wa kumng'oa mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua. Malala ambaye alizungumza na waandishi wa habari leo hii wiki mbili tu baada ya kuondolewa kwake kama katibu mkuu, alilaumu kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah na gavana wa Embu Cecily Mbarire kwa masaibu yake. Huku akitaja kuondolewa kwake kuwa kinyume cha sheria, mwanasiasa huyo alidai kuwa wawili hao pamoja na washirika wengine walipanga njama ya kumwondoa kwanza kabla ya kushinikiza kuondolewa madarakani kwa naibu rais Rigathi Gachagua.
Close and inevitable working relationship with the deputy president, who is also the UDA deputy party leader, act them. And when their concerted effort, lobbying and coercion to set me against my deputy party leader failed, I was effectively profiled and labeled as an obstacle towards their evil plot and conspiracy to have His Excellency Rigathi Gachagua impeached. It is not a coincidence, therefore, that one of the coup plotters' accomplices, Mr. Hassan Omar, was unlawfully proposed as my immediate replacement. Let it be known that the planned impeachment of the deputy president had nothing to do with President William Ruto, the broad-based government, or any other narrative the coup plotters have advanced. The impeachment had everything from the Mount Kenya region and was instigated and propelled by Mrs. Cecily Mbarire and Mr. Kimani Ichung'wah. These two want our deputy president out so that they can strategically position themselves within the emerging political realignments.